Babu Tale amekuwa ni mlezi mzuri sana wa kulea vipaji vya wasanii wengi tu ambao ni chipukizi na wengine ni maarufu pia wamepita kwenye mikono yake. Lakini pia mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Founder TZ amekuwa ni kijana ambaye amekuwa na talent kubwa sana, amekuwa akiimba nyimbo za Diamond Platnumz. Kwa mfano ile nyimbo ya Zuena amepiga kapera moja kali sana, iliweza kushangaza msanii Diamond Platnumz. Babu Tale katika karia yake ya muziki wa Tanzania amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wame play part kubwa sana hususan kwa wasanii wa Tanzania, na hii kwa Founder TZ imekuja kama zari, ndoto yake imeweza kutimia mara baada tu ya kukutana na Mheshimiwa Babu Tale. Na Babu Tale ameahidi kwamba atamtafutia shule za St Mary hapa jijini Dar es Salaam ili aweze kukuza vizuri elimu yake, lakini pia na kipaji chake. Babu Tale ni miongoni mwa mameneja wakongwe kabisa kwenye industry nzima ya mziki wa Tanzania na amekuwa na fan base kubwa sana. Tumeona pia kina Madee, Tundamani, Bidogi, Dogo Janja na wasanii wengine kadha wa kadha wamepitia kwenye mikono ya meneja Babu Tale. Babu Tale amesaidia wasanii wengi sana ambao mpaka sasa hivi wengine wamestaafu mziki, lakini wamestaafu wakiwa na heshima kubwa sana katika tasnia nzima ya mziki wa kizazi kipya, na wengi wamemtabiria Founder TZ kama atatumia nafasi hii ambayo amepewa na Mheshimiwa Babu Tale atafika mbali zaidi kama ambavyo yeye mwenyewe anatamani kufika kwenye level ambayo anaitaka mpaka sasa. Nimeona pia wadau mbalimbali na wasanii kadha wa kadha wameweza kumpongeza Mheshimiwa Taletale baada ya kukutana na Founder TZ na kumwahidi hususani kumsomesha shule za international. Founder TZ ataishi boarding na mambo mengine kadha wa kadha. Kipaji bila elimu ni kazi bure. Hiyo ndo ilikuwa kauli kubwa ya Mheshimiwa Babu Tale mara baada tu ya kukutana na Founder TZ. Miongoni mwa wasanii ambao wanasimamiwa na meneja Babu Tale ni Diamond Platnumz ambaye ndiye msanii namba 1 Tanzania na ambaye ameendelea kufanya vizuri kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo, na mpaka sasa hivi hakuna msanii yoyote ambaye amevunja rekodi za mwanamuziki Diamond Platnumz. Maneno ya Founder TZ anasema kwamba natamani kuwa kama Diamond Platnumz, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Founder TZ amekuwa ni kijana ambaye amekuwa na talent kubwa sana, amekuwa akiimba nyimbo za Diamond Platnumz. Kwa mfano ile nyimbo ya Zuena amepiga kapera moja kali sana ambayo iliweza kushangaza mashabiki wa Diamond Platnumz, na hiki ndio kitu ambacho kiliweza kuvutiwa zaidi na uongozi wa WCB pamoja na msanii Diamond Platnumz baada ya kuona kijana mdogo huyu mwenye umri wa miaka 14 ana kipaji kikubwa namna hii, ndipo uongozi wa WCB ukaamua kumtafuta kijana huyu na hatimaye kijana huyu akalazimika kutua jijini Dar es Salaam. Sasa hivi ninavyozungumza, Founder TZ ndio habari ya mjini. Taletale anasema kwamba kama Founder TZ nafasi hii ambayo ameipata ataitumia vizuri na akafanya vizuri shuleni, basi yeye ataongeza msaada zaidi na zaidi ili kuhakikisha Founder TZ anakuwa vizuri katika elimu, lakini pia katika masomo, na atahakikisha anamsimamia ili Founder TZ aweze kutimiza malengo yake. Kama ni biashara basi watafanya biashara, lakini asisikilize maneno ya watu wa hapa mjini. Wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na yeye kuweka mkono wake hapo. Babu Tale amekuwa ni mlezi mzuri sana wa kulea vipaji vya wasanii wengi tu ambao ni chipukizi na wengine ni maarufu pia wamepita kwenye mikono yake. Lakini pia mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification.